Salamia huyo mwingine, mwambie you look like heavenly material. God is good and all the time. Nikiingia pale, Wakristo hapo wametembea sana. Kuna mwanadada mmoja amesema nilikuwa chaplain wao kule Mukuru kwa Njenga St. Mary's. Na akaniambia, "Father, unakumbuka story ya Kamkeka?" Nikamuuliza kamkeka gani? Acha niambie hii hadithi. Hata mimi kama sister amesafiri ameenda huko Spain, mimi huwa naenda nchi inaitwa Kingston, Jamaica, kule Jamaica. Sawa sawa. Na ninakumbuka siku moja tuliitwa kongamano la youth na pastor mmoja alikuwa anaitwa Pastor Josh. Sawa sawa, alikuwa anaitwa Pastor Josh. Ilikuwa ni wakati tunakaribia Christmas. Na ilikuwa ni kongamano ama retreat ya siku kama 4 before Christmas. Na siku ya mwisho pastor akatuambia mtakuja, lakini kila mtu akuje na kamkeka ama kikoi ama leso kama hizi mama wamejifunga, mkuje na tutaform kitu inaitwa Bible study group. Kwa hivyo tunatandika kamkeka hapo, tunakalia kamkeka ama kikoi ama kashuka, ile kitu mtu alikuwa hakukuwa na viti. Tukaketi, tukadiscuss vizuri sana. Na Pastor Josh akasema kwamba ana conclude ile siku kwa kutoa maneno machache kama tunavyosema maneno nini machache, lakini roho alishuka. Semeni roho kushuka. Pastor Josh akahubiri 10 minutes, 20 minutes, na alikuwa amesema maneno machache, half an hour, 45 minutes. Watu wakaanza kutoka mmoja mmoja wakiongozwa na choir master pale. Sasa wakatoka, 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 tukabaki watu wawili. Msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dorothea na mimi nilibaki sababu mimi ndiye nilikuwa nachunga sadaka ya Pastor Josh. Sasa mimi na pesa hatukosanangi sana. Sasa mimi nilikuwa nachunga sadaka, singetoka. Sasa lazima ningebeba sanduku la sadaka. Naye Dorothea alikuwa amesimama kama hapa. Dorothea, Pastor Josh akamwambia Dorothea, utaenda mbinguni sababu ufalme wa mbinguni ni wa wale watu ambao wanafanya nini? Wanavumilia. Na wewe umevumilia sana. Dorothea akamwambia Pastor Josh, ningekuwa nimeondoka wana wa go, ni venye tu umekanyanga kamkeka kangu. Sasa nataka kusema hivi, hatutakanyanga kamkeka sana. Sasa we, hatutakanyanga kamkeka.